Asma Abdul Kadir Ali. Tulianza safari tarehe 31 mnamo mida ya saa 10 jioni. Basi lilitufuata tulipokuwa huko chuo maeneo ya Bugema. Tukatoka pale tukaenda mpaka Classic Kampala, inakuwa ofisi yao ile. Tulipotoka pale mbele kidogo hatukufahamu kilitokea nini, lakini baadaye ile gari ikapata kukamatwa na polisi, tukaambiwa sijui ali overtake au vipi. Kwa hiyo pale tukakaa kama kuanzia saa 2:30 usiku mpaka saa 10 ya siku ya pili jioni. Baada hapo ndo tukaanza safari, tukaenda mpaka Mtukula. Mtukula tukapita bila matatizo yoyote, tukaenda tukafika mpaka Kahama. Kufika Kahama kulikuwa kuna kituo chao pale, tukajisaidia mwenye kutia uzu kwa sababu ilikuwa saa 10 alfajiri. Baada ya hapo tukapanda tena kwenye gari kama dakika 5 mpaka 10, yani siwezi kukisa kwa sababu mimi nilikuwa nishaanza kusinzia pia. Kwa hiyo ile ajali yote nikaona kama ni ndoto. Kwa hiyo gari yani ile ilivyotokea tu ile ajali, kwa sababu tulivyosikia pale tulipopata ajali kulikuwa kuna cross mbaya sana. Kwa hiyo ile gari kabiruka na mimi nilikuwa kwenye upande ule gari ulipokuwa umelalia. Vitu vingi vilinielemea mimi, lakini kwa bahati nikawa nasoma najipapatua nikashindwa, mwisho nikakata tamaa kule chini. Lakini bahati wenzangu wakanisikia, ndo waliponiokoa nikatoka nje na kuona wenzangu wengine walikuwa wameumia vibaya. Na hapo ndo kulipokucha, wakaja maaskari na watu wa Sabato, tukapelekwa na hospitali kupata first aid. Tunashukuru Mungu, pale Shinyanga kuna hospitali inaitwa Bisigi kama sikosei, ndo kwa sie tuliopata first aid. Kuna daktari wa kizungu alitutolea msaada akasema atatulipia kwa sababu ile ni hospitali ya missionary, ni private. Kwa hiyo ile mzungu akalipa kila kitu. Kwa hiyo sisi tulitibiwa tu tukaondoka. Wametushughulikia vizuri. Siwezi kuongea. Mimi nashukuru Mungu nimefika salama, alhamdulillah rabbil alamin. Nawaombea na wenzangu waliokuwa wametangulia mbele ya haki na waliokuwa wamepata mahututi, Mungu awapoe.
Leo umekuja ngapi?
Tumekuja 10.
Natoa shukurani sana kwa ushikamano wa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuonyesha jinsi gani ilivyowauma na jinsi gani walivyolishughulikia hili swala. Kwa kweli tunashukuru sana na tunatoa pongezi sana. Asanteni sana.